Yes, karibu mwanamichezo. Ni Shafii Dauda, mchambuzi wa soka la Tanzania, akiwachana wekundu wa Msimbazi, lakini pia Dar es Salaam Young Africa kuhusiana kuwepo kwa ushirikiano wao baina yao na kutokana na fan base yao ili waweze kutengeneza pesa za kutosha kama ambavyo vilabu vikubwa duniani vimekuwa vikifanya. Shafii anasema ifike wakati Simba na Young Africa wajitazame kama taasisi kubwa za kibiashara, wajitazame kama wakongwe na nje ya boksi watoke kwa kutumia mtaji wao wa mashabiki na wanachama. Hakuna timu kubwa duniani ambazo ni wapinzani na hawajatumia upinzani wao kibiashara. Ukienda dabi ya Soweto Afrika Kusini, wana Black Label Cup ambapo Kaizer Chiefs na Pirates wanapiga mzigo wa kutosha sana. Hapa kwetu tulikuwa na mtani jembe kabla mmoja kuachia unyoya, inafikirisha sana. Ukienda Spain, Real Madrid na Barcelona hawa kwanza wana makubaliano ya kutoingiliana kwenye sajili, lakini pia ndio waliopigania sana haki za maudhui yao kutouzwa kwa Mchina kwa bei ya madafu. Huku kwetu wanazunguka, kila mmoja anapita njia yake. Ukienda Milan, wana mbunge ya Madonnina kati ya Inter na AC Milan. Hawa baada ya muda mrefu kutumia uwanja wa manispaa wameamua kujenga uwanja wao na serikali imewapa eneo la kutosha kutokana na ukubwa wao. Wameingia ubia na wanafyatua kitu cha maana. Huku kwetu kila mmoja anaimba wimbo wake. Simba na Young Africa, ondokeni kwenye mitazamo ya miaka ya 80, wakati ule ambao sukari ilikuwa inauzwa shilingi 100 na maduka ya ujamaa. Njooni kwenye dunia ya sasa, mna mtaji mkubwa sana ambao mmeshindwa kutumia hata nusu mpaka sasa. Miti ni mingi ila hakuna wajenzi, inafikirisha sana mpaka sasa. Mimi nawaona mnaishi kwenye dunia yenu ya kufikiria biashara ya idadi ya makombe, wafuasi mitandaoni, lakini sehemu sahihi bado hamjaigusa. Hii inaanzia kwa viongozi, bado hamjagusa sehemu sahihi. Hit the spot and the rest will be the history. Digala is out. Anasema mchambuzi wa soka la Tanzania Shafii Dauda kwamba Simba na Yanga sasa ni wakati wakae pamoja, washirikiane, waangalie ni namna gani wafanye biashara kutumia fan base yao, ikiwa vilabu vikubwa duniani vimefanya hivyo na vinapata pesa ya kutosha. Simba na Yanga wanaweza wakashirikiana na wakajenga uwanja kuliko vyenye ambavyo wao wanataka kwamba Simba ajenge uwanja wake, Young Africa ajenge uwanja wake. AC Milan ni mfano wa timu na Inter Milan ambao wameamua kushirikiana kwa pamoja na kutoa uwanja wao mkubwa. Kwa Tanzania tunafahamu fika kwamba ni Azam pekee ndiyo timu inayomiliki uwanja bora ambao unatumika hadi kimataifa.